Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa baad. Naam, ndugu watazamaji wa Imamu Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutazungumzia dalili 15 za nyumba iliyozungukwa na majini. Dalili 15 za nyumba iliyozungukwa na majini. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, dalili ya kwanza katika dalili za nyumba iliyozungukwa na majini ni vitu vizito kuangukia juu ya bati. Vitu vizito kuangukia juu ya bati. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kutembea vitu juu ya bati kama farasi, ukawa unasikia miguu kama ya farasi au miguu ya watu inatembea huko juu ya bati ya nyumba yako. Hiyo ni katika dalili za nyumba iliyozungukwa na majini. Dalili ya tatu, kulia mapaka ovyo madirishani. Kulia mapaka ovyo madirishani, hiyo ni katika dalili za nyumba iliyozungukwa na majini. Dalili ya nne, watoto wadogo kulia sana. Watoto wadogo kulia sana, hasa ifikapo saa 8 usiku, ikawa watoto wanashtuka na kuanza kulia sana kabisa kabisa. Hiyo ni dalili ya kwamba hiyo nyumba imezungukwa na majini. Naam, dalili ya tano, ukiwa chumbani unaweza ukasikia jikoni kikombe au sahani ya udongo imevunjika, lakini ukienda kutazama huioni, ukienda kutazama huioni. Hiyo ni dalili ya kwamba hiyo nyumba imezungukwa na majini. Dalili ya sita, kuhisi mtu amekatiza mbele yako. Unaweza ukakaa ukumbini au chumbani ukahisi kuna mtu amekatiza mbele yako. Hiyo ni dalili ya kwamba hiyo nyumba imezungukwa na majini. Dalili ya saba, kuibiwa vitu vya thamani kama pesa, dhahabu au nguo. Unaweza ukaweka pesa na ukawa umeficha kabisa na funguo unazo mwenyewe, hakuna mtu uliyemwambia, lakini ukija kufungua, ukitazama pesa zako unakuta zimepungua. Hiyo ni dalili ya kwamba nyumba hiyo imezungukwa na majini. Dalili ya nane, kuona kivuli cha mtu. Kuona kivuli cha mtu kimekatiza. Kuona kivuli cha mtu, kivuli, yani sio kama ile mwanzo sasa kuhisi mtu amekatiza. Sasa hii unaona kivuli cha mtu kimekatiza. Kivuli hasa unaweza ukakiona ukutani au ukakiona sakafuni. Ni dalili ya kwamba hiyo nyumba imezungukwa na majini. Dalili ya tisa, kugombana ndani ya nyumba mara kwa mara. Mume anaweza akawa anagombana na mkewe au na watoto au na wazazi au na jamaa tu kiujumla, lakini ugomvi ukawa ni wa mara kwa mara ndani ya nyumba. Hiyo ni dalili ya kwamba nyumba hiyo imezungukwa na majini. Dalili ya tisa, kuhisi harufu mbaya ndani ya nyumba, hata ukisafisha haiishi. Yani unaweza ukawa unahisi harufu mbaya ndani ya nyumba na ukijitahidi kusafisha, ukapiga deki, ukapulizia mathalan air fresh, unaweza ukapulizia, lakini haiishi. Hiyo nyumba itakuwa imezungukwa na majini. Hiyo ni dalili ya 10, kuhisi harufu mbaya hata ukisafisha haiishi. Dalili ya 11, vitu kuhamahama vyenyewe, vitu kuhamahama. Kwa mfano, unaweza ukaweka kitu jikoni ukakikuta chumbani, au unaweza ukaweka kitu ukumbini ukakikuta chumbani, au unaweza ukaweka kitu chumbani ukakikuta ukumbini au jikoni. Yani vitu vinakuwa vinahamahama vyenyewe ndani ya nyumba. Hiyo ni dalili ya kwamba nyumba hiyo imezungukwa na majini. Dalili ya 12, unaweza ukahisi kuna mvua. Ukienda nje hakuna mvua. Unaweza ukakaa ndani ukahisi nje huko kuna mvua kubwa inanyesha, lakini ukienda nje hakuna mvua. Hiyo ni dalili ya kwamba nyumba hiyo imezungukwa na majini. Naam, dalili ya 13, ukiingia ndani unahisi kusisimkwa na mwili. Yaani ukiingia ndani tu unasisimkwa na mwili. Hiyo ni dalili ya kwamba ndani ya hiyo nyumba kuna majini mnaishi nao. Dalili ya 14, kuhisi harufu ya mafuta mazuri ndani ya nyumba, au time nyingine unaweza ukahisi harufu ya chakula kama pilau Unaweza ukahisi harufu kama ya samaki wa kukaanga, unaweza ukahisi harufu kama ya biriani. Hiyo ni katika dalili za nyumba iliyozungukwa na majini. Dalili ya 15, ndugu zangu watazamaji, ni kuota ndoto za ajabu ajabu. Yaani ukiwa ndani ya hiyo nyumba ukilala tu, basi ndoto utakazoota ni za ajabu ajabu. Lakini siku ambayo utaenda kulala nyumba nyingine huko, basi utalala kwa starehe, hautoota ndoto za ajabu ajabu, utalala mpaka asubuhi kwa raha kabisa kabisa. Basi kuota ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kutisha ndani ya nyumba mara kwa mara ni dalili ya kwamba nyumba hiyo imezungukwa na majini. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ukihisi nyumba yako ina moja kati ya hizo dalili, unachotakiwa ni kufanya dua na kutumia dawa. Unatakiwa kufanya dua na kutumia dawa, na kwa msaada zaidi unaweza ukawasiliana nasi tukakusaidia kwa nambari zetu za simu ambazo ni 0652286323. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.